Mipango mikakati ya wizara inaleta matumaini makubwa sana, na hata ukiangalia kwa umakini imegusa kwenye engo zote, kuanzia infrastructure, mawasiliano, infrastructure ya vyombo vya habari, na hata jinsi ya kujenga jamii yetu pia imeangaliwa, jinsi gani wizara imejiandaa kukuza uchumi wa nchi, itasaidia wizara nyingine kukusanya. Kwa hiyo ni budget na hotuba nzuri ambayo ina maono makubwa sana kwa taifa. Uhuru upo wa kutosha. Tunafanya kazi yetu kwa amani na viongozi pia wanatusupport kwenye mambo mengi sana katika kuendesha tasnia ya habari. Yeah.
Kitu ambacho nimefarijika kama mwandishi wa habari ni namna ambavyo masuala ya waandishi wa habari yamekuwa captured, na lakini pia ni zile commitment ambazo wizara imeweka. Mara kwa mara waziri amerudia kuhakikisha usalama wa waandishi wa habari. Unajua, tunapohakikisha usalama wa waandishi wa habari, iwe kwa namna yoyote ile, iwe ni physical, usalama wa kiuchumi, usalama wa nini, ndipo tunapowawezesha wanahabari kuweza kufanya kazi yao kwa weledi na wakizingatia maadili. Hali ilivyo sasa, hali ilivyokuwa huko nyuma na ambavyo iko sasa mpaka hapo sasa, haya ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake yakitekelezwa, tuna matumaini makubwa sana. Na ni kweli tasnia ya habari ndio tasnia pekee inayoweza kuitoa Tanzania hapa na kwenda mahali kwenda next level, kwa sababu wananchi wakiwezesha, wakipata taarifa, wakaweza kufanya, wakawa na weledi katika kila jambo, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye afya, tutakuwa na taifa ambayo itapiga hatua. Iwe ni kwenye kulipa kodi, mtu anapaswa aelewe tu faida za kulipa kodi ni zipi na hasara za kukwepa kodi ni zipi. Ndio maana tuna matumaini makubwa sana na Wizara ya Habari. Kwa mimi nampongeza waziri, naipongeza serikali, tuendelee kushirikiana. Hayo yote yanawezekana tukishirikiana.
Katika hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nimefarijika sana kwamba serikali inaendelea kuchukua ushauri wetu sisi wa Bunge, kwa maana bunge la mwaka jana kwenye bajeti ya wizara hii nilishauri kwamba ile mamlaka ya serikali mtandao IGA itoke kwenye ofisi ya Rais Utumishi ije kwenye wizara yenye dhamana ya TEHAMA ili kazi iweze kufanyika kwa tija na ufanisi zaidi, ikiwemo pia na kushirikisha na sekta binafsi. Kwa hiyo nimefarijika sana kuona sasa jambo hilo tayari limefanyika, na kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuweka msukumo kwenye kuimarisha eneo zima hili la TEHAMA. Lakini pia jambo jingine ambalo nimefarijika ni kuona namna ambavyo pia serikali inahakikisha tubaki nyuma kwenye matumizi ya teknolojia mpya. Kama tumeona tunaenda kuwa na maabara ya akili mnemba, lakini pia tumeona leo wizara imetuletea robot hapa. Tumeshaona sekta mbalimbali ikiwemo afya, tayari wataenda kufanya hadi upasuaji kwa kutumia robots na akili mnemba. Na jambo ambalo nimesisitiza kwamba jitihada hizi zinavyoendelea, basi ni muhimu pia kama Tanzania tuandae sera ya akili mnemba, kwa maana ya artificial intelligence policy, ili sekta zote sasa ziweze kupata mwongozo ulio mzuri. Lakini jambo jingine kubwa ambalo nimefarijika nalo ni namna ambavyo serikali inatambua changamoto za ukatili wa kijinsia mtandaoni, si tu kwa wanawake lakini hata na kwa watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba serikali italeta sheria bungeni ambayo itaenda kujikita katika moja, kulinda watoto wetu kwenye mitandao, lakini pili, kulinda taifa letu pia dhidi ya uhalifu. Unajua kadiri dunia inakwenda sasa hivi, hata ule uhalifu wa kivita na usalama wa nchi kwa maana ya national security, swala la matumizi ya mtandao ni muhimu sana, na mimi pia nimeshalisemea jambo hili mara kadhaa bungeni. Kwa hiyo nimefarijika sana na nawatakieni heri, pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye pamoja na uongozi mzima wa wizara, na shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.
Mpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Lakini hata kwenye sekta ya elimu na sekta hii ya habari tumeona mambo mbalimbali yanayoenda kuboreshwa kwenye sekta ya habari. Lakini kwenye teknolojia ya habari pia tunaona kwamba sasa tunakwenda kwenye kuongezeka kwa uwezo wa Tanzania kutumia mitandao mbalimbali au kutumia teknolojia ya habari. Tunaona sasa hivi tunakwenda hospitalini hatubebi makaratasi. Hilo ni jambo kubwa sana katika awamu hii limefanyika. Tunaingia bungeni hatuendi na makaratasi. Unaenda kwenye maabara huendi na karatasi. Hayo ni mambo makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali yetu hii. Sisi kwa sisi umri wetu tunasema tukiangalia tulikotoka kwa umri huu wa kwangu ambao zao la miaka 60, ukiangalia kule nyuma tulikotoka na hapa tulikofikia, kwa kweli maendeleo haya tunaiona Tanzania imeingia katika dunia nyingine kabisa.
Leo hii tulikuwa tunapitisha bajeti ya Wizara ya Mawasiliano.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais sana. Mimi jimbo langu la Nkasi Kusini tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mawasiliano, hasa ukanda wa Ziwa Tanganyika ambako ndo kuna biashara kubwa sana ya samaki na nchi jirani Rwanda, Burundi, Kongo na Zambia. Lakini ndani ya kipindi changu tumejenga minara kila kata. Kata ya Ninde hakukuwa na mawasiliano, umejengwa mnara. Kata ya Wampembe hakukuwa mawasiliano, umejengwa mnara, na kata ya Kara. Kwa wananchi wanafurahi sana sasa hivi biashara zao wanafanya kwa njia ya mawasiliano ya simu.